Mtoto Cyprian Osinya akiwa na babake walisafirishwa kutoka hospitali moja ya kibinafsi Mombasa ili kuletwa hapa Nairobi kwa matibabu maalum. Shirika la AMREF likigharamia safari yao ya ndege. Ndege hiyo iliyokuwa imembeba Cyprian ilitua katika uwanja wa ndege wa Wilson dakika chache baada ya saa 6 dhuhuri. Labda bila kufahamu kilichokuwa kikijiri, Cyprian akajikuta akisubiriwa na wanahabari waliomlaki kwa njia ya kipekee. Muda mfupi baadaye, Cyprian akapelekwa katika hospitali kuu ya Kenyatta.
Boy, no crying, si ndio? Hapana bibi, usilie.
Kilio cha kila mara cha mtoto huyu mwenye umri wa mwaka mmoja unusu akiwa mikononi mwa madaktari kikiashiria uchungu anaohisi. Madaktari 12 wakiongozwa na Daktari Peter Wanyoike tayari wameanza kumfanyia uchunguzi mtoto Cyprian kuona unavyoweza kumfanyia upasuaji kutoa risasi iliyomwingia kwenye ubongo.
We have had some examination of him. On the right side, the occipital area, there is an open wound that is oozing some fluid, and I think that is where the bullet went into. We don't have an exit wound on him, so the bullet is actually launched in his brain.
Walielezea wanahabari kuwa ni zoezi ambalo litachukua zaidi ya siku moja.
After we've discussed here, we're going to sit as a unit in a conference and see which is the best way to remove the bullet. So we have CT scans around and we'll be able to get the bullet out in due course, but not today when the brain is swollen. Actually, what you're talking about is if I went in today to remove the bullet, I'll come out with the bullet, but I'll have messed this child's brain. And what will happen, this child will not be able to see well, and at the same time, he will actually develop some weakness or some language dysfunction.
Walionyesha matumaini makubwa ya ufanisi, wakisema kuna vifaa maalum vya matibabu katika hospitali ya Kenyatta kuwezesha upasuaji wa aina hii.
We have everything that can actually do this kind of surgery in this country. I have an able team that will plan and actually do the surgery. This is not a one-man show.
Waziri wa Afya Dr. James Macharia alielezea kuwa serikali itagharamia matibabu ya Cyprian na wakati huo huo kuendelea kulaani shambulizi hilo.
We stand by what we said, that what happened in Mombasa, Likoni, has no place in modern day Kenya.
Hayo yakijiri, watu 49 waliotiwa nguvuni katika eneo la Likoni walifikishwa mahakamani leo wakikabiliwa na shtaka la kutangatanga. Washukiwa hao walikuwa wametiwa nguvuni baada ya shambulizi katika kanisa la Joy of Jesus Likoni na waliachiliwa kwa kutozwa faini ya shilingi 1,000 au kifungo cha miezi 3. Iwapo mtoto Cyprian Osinya atafanyiwa upasuaji wa kuondoa risasi iliyokwama kwenye kichwa chake, ni uamuzi utakaofanywa na kikosi cha madaktari 12 wa Bongo baada ya kuwafanya tathmini kwa kipindi cha wiki 2 zijazo. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, kutoka hospitali kuu ya Kenyatta, Nairobi.